Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Ndugu waombolezaji, mimi naitwa Jebra Kambole ambaye ni wakili wa Eric Kabendera, na nasoma huu ujumbe kwa sababu wakati tunamwaga mama Dar es Salaam ulisomwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye foleni wakati nachukua ujumbe wa Eric nikashindwa kuufikisha kwa wakati. Kwa hiyo naomba niusome mimi mwenyewe kwa siku ya leo. Kama wakili wa Eric Matungwa Nolasco Kabendera ambaye ni mmoja wa watoto wa mama Verdiana Mujwahuzi ambaye tunamwaga na kumhifadhi leo, yeye kama ambavyo mtoto yeyote angetamani, angetaka na alitamani kuwa nanyi hapa katika wakati huu, lakini kwa sababu ambazo nyote mnazifahamu ameshindwa kuungana nasi hapa leo. Siku hizi karibia tano zimekuwa ngumu sana kwa Eric katika jambo gumu ambalo nimewahi kulifanya kama mwanasheria ni hili la kumpelekea ujumbe Eric taarifa za kufiwa kwa mama yake. Anapitia katika wakati mgumu sana na anawaomba mumweke katika maombi yenu ili hatimaye kikombe hiki anachokinywea kwa sasa kimwepuke. Eric amejaribu kuandika ujumbe kwenu ambao alitaka niusome mbele yenu. Amepata tabu sana kuandika na amejaribu katika kuandika ujumbe, kila anapotaka kuandika karibia kurasa 20 alizokuwa akiandika amekuwa akichana na kuona kama hii haitoshi. Kwa usiku mzima Eric alishindwa kuandika ujumbe wowote ambao angeweza kufikisha hapa. Kwa hiyo ndio sasa nimejua kwamba kuna wakati hata waandishi mahiri nao hukwama kuandika, na hatimaye aliweza kuandika ujumbe mfupi sana ambao naomba niusome kama alivyoandika yeye mwenyewe. Anasema kwamba kuna mama mmoja anafariki mara moja, msiba mara moja. Uchungu wa kuondokewa na mama ni mkubwa sana, hasa anapokuwa ameondoka na umeshindwa kumuaga kama ilivyotokea kwangu. Hata hivyo, nimefarijika kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu bila kujali itikadi zao za kisiasa na kidini, na kunisaidia kumsitiri mama yangu. Upendo huu umeuonyesha nchi ambayo nimeipenda na ninaipenda kutoka moyoni. Shukrani za dhati ziwafikie watu wote kwa upendo wao na ushiriki wao kufanikisha msiba wa mama yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwaongezea pale mlipopunguza kwa ajili ya mama yangu. Akamaliza kwa kusema mtuombe.